Tuko live tunachezesha draw yetu hii. Wewe ni nani na uko wapi?
Mimi naitwa Ishengoma na nipo Arusha.
Aha, Ishengoma upo Arusha. Sasa hapo tunaanza kukaa vizuri.
Na Arusha mimi najishughulisha na uuzaji wa vifaa vya kilimo. Nimeshinda kiasi cha milioni 15 pesa za Kitanzania kwenye promotion ya SportPesa inayoitwa MAOKOTO DEILEE.
Ndugu yangu, nimekwambia tuko live, umeshinda milioni 15 kutoka SportPesa na Tigo Pesa.
Nashukuru sana.
Ndio draw yetu ya mwisho. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Asante.
Sijaona hela bado.
Ulikuwa unapokuwa unafanya miamala, unatoa pesa zako kwenye Tigo Pesa, unaziweka kwenye akaunti yako ya SportPesa kwa ajili ya kuseti mikeka yako au kubeti. Ndo ulikuwa ni kigezo mojawapo cha wewe kuingia katika hiyo promotion. Kwa hiyo unafanya miamala mingi, unatoa pesa zako SportPesa, Tigo Pesa unaingiza SportPesa kwa ajili ya kubeti, unakuwa umequalify au umekizi kigezo cha kuingia kwenye hiyo promotion.
Utaelekezwa tu. Sasa ndugu yangu, nakwambia umeshinda milioni 15, hujanipa hata vibe kweli?
Mimi nimefurahi.
Umefly eh?
SportPesa nimeanza kutumia toka mwaka 2017, I mean, na kipindi hicho nilikuwa chuoni. Mimi niliifahamu kupitia rafiki kibeti katika mitandao mingine, lakini rafiki yangu akaniambia kwa nini tusijaribu hii kampuni ya SportPesa. Ndio nikaamua na mimi kutengeneza akaunti yangu. Tumebeti kipindi hicho, tumebeti, nikaendelea kuitumia na nimewahi kushinda kwenye SportPesa, lakini sijawahi kushinda pesa kiasi hichi. Hichi kiasi mambo ni mengi. Lakini mpaka sasa hivi mimi kwanza nimefurahi sana kukishinda. Kwa hiyo kiukweli sijapanga bado cha kwenda kufanyia, lakini naamini nikikaa nikatulia nitaamua sasa, je, either ni ninunue labda kitu kiwe kama ukumbusho kwa ajili ya hii ushindi niloupata, ama pengine labda nianzishe kabiashara kadogo binafsi, hata au nimwanzishie biashara ndogo mke wangu, asiwe anakaa tu nyumbani pale, akafanya kabiashara kadogo kadogo, akajiingizia na yeye kipato.
Unachezaga SportPesa?
Mimi nachezaga beti na beti kila weekend.
Sasa kaka, ndio maana nakwambia tulia tu tuelezane vizuri. Kuna habari njema za ushindi za kwako sasa hivi.
Kiukweli mimi najitahidi sana kubeti. Na mi betting kwangu sio kama biashara. Mimi na bet kwa sababu napenda that feeling ya kuweka mkeka, kusubiria, kuangalia umeshinda au umekosa. Niseme sisi ambao tuna beti au mimi ambaye na beti, mara nyingi naangalia urahisi, na urahisi huo unakuja katika kufanya transaction, kutoa pesa zako kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa kupeleka kwenye akaunti yako ya SportPesa. Ni rahisi sana kufanya hivyo, tena hususan ukiwa na application ile, hizo application zote mbili za SportPesa na Tigo Pesa. Kwa hiyo muamala unakuwa unachukua dakika chache sana, lakini jackpots zinavutia sana za SportPesa. Ni pesa nyingi zinashawishi mtu kuweka, kubeti ili kujaribu bahati yake. Lakini vile options, ukiangalia application ya SportPesa ina options kibao. Yaani mechi moja unaweza kukuta ina options zaidi ya 60 na kitu. Yaani ni wewe sasa hapo utaangalia mwenyewe hii mechi unaitathmini vipi, niweke ushindi peke yake, niweke magoli, niweke over, niweke under, wewe mwenyewe tu hapo.
SportPesa na Tigo Pesa.
Ehe, tuko live hivi sasa tunachezesha ile draw yetu ya MAOKOTO DEILEE.
SportPesa na Tigo Pesa. Wenzetu. Amesemaje bwana?
Ndugu yangu. Hello.
Utamletea au?
Ndugu yangu.
Ongea babu na kusikia.
Brother, unaweza ukanipa muda kidogo ukaachana kidogo nao unaozungumza nao?
Kiukweli sikuamini kwa sababu mambo ya wizi wa mitandaoni yamekuwa mengi siku hizi. Kwa hiyo nikajua kama labda ni wizi mwingine tu wa mtandaoni, lakini baadaye jamaa alinisihi sana tuongee, yule ambaye amepiga. Kwa hiyo nikasogea pembeni kidogo ambapo kulikuwa kuna utulivu, nikaongea naye kuhusiana na mapokezi. Napenda sana kuwashukuru SportPesa, yalikuwa ya kibingwa. Nili enjoy kwa kweli. Kutoka kuanzia naanza safari ya Arusha mpaka kuja Dar es Salaam, maeneo hoteli niliyofikia ni nzuri, lakini ofisi zenu pia nimepata nafasi ya kuziona, ziko sehemu nzuri. Lakini nimefurahi sana kufika Avic Town. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Yanga, naishabikia Yanga tokea siku nyingi sana. Kwa hiyo hii mi kwangu ni kama a dream come true kufika eneo ambalo timu yangu pendwa inafanyia mazoezi. Napenda kuambia Watanzania wenzangu au watu wengine ambao wanabeti, hivi vitu vipo, ni kweli. Siku zingine nashinda, siku zingine sishindi, lakini Hizi pesa kweli zipo, unashinda na ushahidi mkubwa ni mimi hapa leo. Nimeshinda milioni 15, nimefurahi sana na sikutegemea, lakini ya Mungu mengi. Na mimi leo najiita mshindi wa SportPesa na nimefurahi sana kwa kweli.